Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hii ni Mbengo TV na leo tupo na baba mlezi wa Diamond Platnumz. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu, ukizingatia kuna kipindi hapa kati ilipita story kwamba yeye sio baba mzazi. Mimi naitwa Lane. Heshima yako baba.
Asante, asante za kazi.
Salama. Hivi kwa mara ya kwanza unapata taarifa ya kuwa wewe sio mzazi wa Diamond, ulijisikiaje?
Hiyo nishasahau kabisa. Nijisikia tu kibaya. Na mimi nataka kama mtu anafiwa na mtu wako wa ukweli au mama yako, baba yako, mtoto au mtu yote kwenye ukoo wenu. Ukisikia baba mtu fulani amefariki lazima ushtuke. Lakini baadaye tunapata Mwenyezi Mungu namshukuru katupa sahau, tumesahau, maisha yanaendelea.
Kama mzazi wa Queen Darleen, mashabiki wanatamani kufahamu ndoa yake imefikia wapi mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu wanasema ameachika, kuna wengine wanasema hajaachika. Wewe kama mzazi utakuwa unafahamu ni kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ndoa yake?
Queen Darleen mwanangu, Queen Darleen mtoto wangu wa kwanza. Queen Darleen kaolewa, alikuja mimi kunifuata, kanielezea masuala ya ndoa, nikafuatilia masuala ya ndoa, nikamwozesha. Mimi na sijapata jibu la aina yote, ila katika masuala ya kimaisha, hata sio sisi tu, hata wazazi wetu walipotika watu wanagombana kiundani. Ila Tanzania yetu watu kufuatiliana maisha ya watu, watu kufuatiliana kiundani, mtu anaishi vipi nini, hawaelewi watu wako vipi kwenye nyumba, hamna nyumba zote zikawa salama. Mimi na imani kabisa kama kutakuwa na tatizo lingine atanifuata kama alivyoolewa, ataniambia mzee kumetokea nini, basi kama kuna kitu kingine tunaweza tukasawazisha. Kama hakuwezekani, kuachika kwake sio kitu cha kwanza, itakuwa ni kitu cha kawaida. Kuolewa na kuachika ni sio sahihi, lakini tunavyojua sisi kutokana na sasa hivi ni vitu vya kawaida tu, vitu ambavyo vinavyoeleweka. Ukiolewa muda wote, kuna wengine labda wanaweza kuoa kwa kampani fulani, akaona kampani hamna, akaamua kuoa kwa kuenjoy fulani, akaona enjoy yenyewe hamna, au anaweza akaoa kwa mategemeo fulani hapa akaona sivyo, akacancel. Sasa ni kitu cha kawaida. Mimi na imani tu alikuja kwa ajili ya kuolewa, nikaenda nikamwozesha. Na kama kutakuwa kuna kiundani zaidi, kama kuachika, basi anaweza akaniita ni akanieleza, au akaja mwenyewe hapa nyumbani kwake akanieleza, au kama kuna ziada zaidi lazima litafanyika kikao kama kilivyofanyika mwanzo, kusema kweli. Yeah.
Okay, kwa hiyo hakuna taarifa yoyote ambayo umeipokea kama mzazi kwa Queen Darleen ameachika?
Hamna, ila tu sikia nazungumza, lakini bado hajanieleza kitu kiukamilifu kama alivyokuja kuniambia mzee nataka kuolewa. Kama anavyosema siwezi nikarudia tena. Yeah.
Okay, Mzee Abdul aliwahi kutoa nyimbo hapo mwanzo. Mwaka 2022 umeingia, lakini tunaona kimya, hakuna ngoma mpya, hakuna kitu chochote. Tutegemee nini kwa mwaka huu?
Hilo swala mara nyingi nakuwa na ujiwa, lakini automatically nilikuwa nimempa mtu kampani ile nyimbo, anaitwa Sungura, aliniita, wamekaa wenyewe waweka mistari yao, akaniambia mzee bwana tunakuhitaji ufanye kitu hiki hiki. Niliwakatalia, afu baadaye ikawa kama nimejaribu, kumbe ikawa imetokea kwa kweli watu wakaipenda. Mzee bwana jaribu vyako, inawezekana sisi tushakupokea. Nikapata na washabiki wachache, lakini sikuwa automatically kusema kwamba mimi nifanye muziki afu kuna watu wengine wanasema labda nilikuwa nataka kushindana na mtoto wangu. No, sikuwa na nia kama hiyo kusema ukweli. Na ile inatokea jina tu kusema, hata kuna wengine kina Dija Kopa watoto zao waliimba, wako wengi tu waliimba na wazee wao. Ni sasa ikawa mimi tena kutokana na watu wengi nacheka nao na furahi nao, story ikawa kama kitu cha kuniambia mzee vipi nini bana fanya na sisi tutakuwa pamoja nini. Nikamwambia na kweli nikapokea watu wengine, mimi mtu wa support. Yaani hata kama utakuwa na kipande chako nataka mzee bana, sio hichi hata cha maigizo mzee hapa wewe work kama nani nani nani, tukana na maisha na mazingira naishi nayo mimi, unaniingiza unanipa hela ya kula, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo Mzee Abdul anaweza kaingia kwenye sekta yoyote, aidha uigizaji, kwenye ile ngoma ulifanya tu kama kushirikishwa, lakini sio wewe ni mwanamuziki.
Haya mwenyewe ni Madini Sungura.
Sawa. Kwa mara ya mwisho kuzungumza na H Baba ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwaka huu unaanza tu mwaka mpya, alinitembelea nyumbani kusema kweli, tukapiga story. Vipi mzee, penda tu kupiga story kuonana na wewe live, tukaongea ongea kama ni mtoto wangu au sio kama ni mtoto wangu. Unajua paka mtu anaamua kutembelea basi ujue kwa kufeeling amekutanche, ameamua kwa kakupa heshima zote. Nilimpokea kwa heshima zote, ni mtoto wangu. Nilijisikia kwanza na mimi mwenyewe akasema kweli Mtoto sio lazima umzae, hata mtoto wa watu, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako tu. Nilishukuru tuenda vizuri, tukazungumza, tukapeana hongera, tukasindikizana, basi yaliisha na maendeleo yetu kama hivyo.
Okay, watu wanasema H Baba alikutumia ili kupata ukaribu wa kuwa na Diamond, na tunaona pakati akawa anaposti picha za Diamond kwa sababu yeye alikuwa yuko upande mwingine wa Harmonize, lakini baada ya kuwa na wewe ikaenda baadaye akaanza kuposti picha za Diamond na kuposti kazi za Diamond. Kiupande wako hii unaizungumziaje?
Haya, whenever inawezekana anaelewa mimi ni mzazi wake Nasibu, na ikawa paka nimekensiliwa, nikawa sio mzazi wake Nasibu, nikawa baba mlezi. Ilikuwa anaweza hata wewe unaweza, kwa sababu umetembea na mtoto wake, umetembea na baba yake. Sio mbaya ukitoa kipande cha baba, ukitoa kipande cha mtoto na yeye mwenyewe kama sisi una enjoy. Unajua kwenye muda mwingine ukifungua simu unatakiwa uenjoy. Alafu mtu ujue kumbe imetokea hapa, imekuwa hivi hivi. Ilikuwa sio mbaya, labda kama kilikuwa kina kiundani, labda ni yeye kama yeye. Lakini hakuja na tofauti hizo, labda sijamuelewa kwenye kichwa chake. Labda alikuja na kufanya kikio kwangu mimi, lakini hakuwa na hizo. Tulikuwa tuna mipangilio yetu mingine, mambo mengine. Tulikuwa kiundani kusema kwetu cha kusema atafute kiki kwangu sikuwa Nasibu. Yeye mwenyewe ana watu wengi tu na ana akili zake, ana uwezo wa kumuingilia mtu kama yule akafanya masuala kama hayo. Ilikuwa tu riziki yangu au ilikuwa kama alinisamini baba kama baba kunitembelea, ndio ikawa kitu kama hicho. Sema Watanzania tushazoea talk talk too much nyingi, tunapenda sana kuongea ongea. Yeah.
Okay, Watanzania tumezoea kuongea sana. Kuna wanawake watatu ambao wamezaa nao Diamond, lakini pia kuna wanawake wengi ambao amewahi kutembea nao hapo nyuma. Ni mwanamke gani ambaye ulikuwa unatamani wewe kama baba awe mke halali wa Diamond?
Unajua mimi nabaki kuwa baba kama baba, lakini anachokipenda mtoto ndio mwenye. Hata mengi kuchukua mtoto wangu twende dukani, siwezi kwa sababu mimi baba angekwambia chukua hiki. Akatoa kipendi kitu, anambia baba mimi nakitaka hiki. Kwa hiyo mimi nakuwa baba kama baba, yani nikifika dukani natoa tu pesa yangu ya kukununulia kitu ambacho unakihitaji wewe, surprise kwako. Sasa wakati mimi Nasibu ana akili afu anajielewa, siwezi nikamwambia achague yupi. Na wale wote ni watoto wamezaliwa na watu, ni watoto kama wangu, kama walivyokuwa wenzangu. Sikumtenga mtu aina yote, wote mimi nimewapenda wote watoto wangu. Kwa yeye mwenyewe sasa angejua kipi kinanifaa mimi, kipi kwangu mimi kitakuwa faida kwangu mimi, ningempokea kwa roho moja, wakati mmoja, tungekuwa pamoja, maisha yanaendelea. Lakini wote ni wanangu, wote niliwapenda, wote wote wote.
Kwa hata kwa sasa hivi Nasibu Abdul akikuletea mwanamke yoyote yule, wewe kama mzazi unamkubali?
Nikiwa kama mzazi mlezi, akinipa wazo au akaenda hata kwa mjomba Shamte akimwambia bwana make ndio fazake bwana hivi. Ya, jinsi wote atavyoambiwa. Mimi nilikuwa natamani sana afanye hivyo kwa sababu ana kitu ambacho kinachomkozea akashindwa kufanya kitu ambacho kiko katika maisha yake ya baadaye akamsaidia. Unajua ukiwa kuna vitu vingine navyo vinakuwa vina baraka katika familia au heshima inakuwa kwenye familia fulani. Lakini kuna vitu vingine vikafanyika kwenye nani familia afu mkaonekana si, afu mtu akaanza akachukulia mfano mwanzo, yule imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi. Ndio ukoo wao ndio hivi bwana. Ndio maana zamani wazee wa zamani walikuwa mtu yani anamchagulia mtoto mke, lakini sasa hivi inakuwa mtu anajichagulia mwenyewe na kitu gani anachojua na wapi anapoenda, anajua familia gani inayomfaa na akaendelea na maisha. Yeah.
Okay, inasemekana Zuchu amemroga Diamond.
Ndio nakwambia sisi Tanzania talk talk too much. Unajua hamna kitu kizuri au kibaya Mtanzania kama Mtanzania mwenzie akimwona mtu fulani anaelewana naye. Mimi na imani tangu mwanzo una story ya kwamba Diamond kwamba ni mchawi, Diamond Freemason, Diamond, lakini vyote ni kujitahidi kwake katika maisha yake, kufight kwake. Hamna mtu ambaye asiyopenda kuwa kama Diamond ana muziki au na watu wengine. Kila mtu anapenda starehe, anapenda maisha mazuri. Kafight, kaanza mbali, Mungu kamkubalia, maisha yametoka. Lakini kwa sisi wengine sasa, kwa mwingine labda ana fight anataka kufanya vitu kama vile labda anachukulia Simba, kumbe mtu kaanzia mbali hujui, baadaye inakuwa ushashindwa, unaanza kuongea tofauti. Mimi na imani tu Mwenyezi Mungu alimpa kudra, uwezo wake wa kuvumilia na maisha ambayo alikuwa nayo long time tulivyotokea ugumu wetu wa kimaisha na maombi yake Mwenyezi Mungu kamkubali ikatoka. Na anaweza akawa hivyo, lakini baadaye anaweza akawa tofauti, yote ya Mungu. Lakini anaweza akakwama baadaye tu akasema kitu fulani kimeshindikana kwa ajili ya kitu fulani. Yaani ndio tulivyo watu kufuatiliana ya kimaisha, yani kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu hajamroga Diamond ili awe naye kwenye mahusiano.
Amna, ile ni kikazi wanaenda unajua hata mimi wewe Kama tunafanya kazi pamoja, unanipa heshima za kazi, hatuna mambo ya Kiswahili ya kwenye kazi. Muda wa kazi nafanya kwa wakati. Unaambiwa tajiri yako arogwi kwa kurogwa kwa uchawi. Tajiri unamloga kwa mahesabu kama akiwa na gari yake. Au umfanyie kazi anavyotaka tajiri, akija anakuja okay, anakuta fine. Nadhani hapo ndo unapomnoga tajiri. Hayo mengine yote nyongeza dua. Dua kila sehemu ipo dua. Lazima ufanye dua, tajiri yangu anisikie, tajiri yangu anifanyie kitu cha baraka, nachokihitaji anipe. Ile ni dua, lakini dua zaidi na kumnoga wewe mwenyewe tajiri ni wewe, spidi ya kazi na bidii ya kazi unayofanya. Kwa sababu unaweza kuambiwa kazini uje saa 12, unakuja saa 2, saa 3, hujamuuzi bado tajiri.
Umemuuza.
Na kuna mwingine anakuja pale anawahi, day B iko pale, kuna labda kama kuna vitu vya ziada kashafanya na tajiri, tutamwambia anajipendekeza. Wakati wewe unalega kwenye kazi, tajiri lazima msamini yule ambaye anamletea faida kwenye kazi. Sasa utakuwa mtu mwingine utakuta hata ukienda kwa mganga na imani, kama ufanyi kazi kwa bidii utakuwa unafeli tu. Kazi ndio kila kitu, na kikubwa ufanye kazi kwa bidii, ratiba ifuatilie, vitu vingine baadaye. Kazi muhimu kwanza.
Okay, kuna watu wanasema ndoa imeshapita ya kimya kimya kati ya Zuchu na Diamond. Kiupande wako kama baba, hujapenyezewa za ndani kuhusiana na swala hili kwamba ndoa imepita kweli?
Unajua watu kwanza walitaka kusikiliza, kuna wengine na imani hawakulala mpaka saa 8 za usiku mpaka alfajiri. Walitaka washuhudie kile kitendo kinachotokea. Watu walikuja wengi katika ile mwaliko ambao walikuja pale, wengine walikuja kama show, wengine walikuja kama kuhitaji kuona kitu gani kinachofanyika. Na je, waliandaliwa nini kwa matamshi ambayo watu ambao wahusika watafanya kweli kile kitu. Lakini mimi na imani mpaka nyoyo imeona mpaka mwisho wao hawakuona chochote kinachoendelea. Basi aelewe akijatokea kinachokutokea, labda kama kitakuwa kipya unaweza wakapata habari mpya baadaye zaidi.
Okay, unatamani kitu gani kutokea kwa Diamond kwa sababu ukiangalia bado anaendelea kutumia jina lako? Ni kitu gani ambacho unakitamani kwa sasa hivi?
Mimi hilo nishazungumza, afu nishaambiwa muda mrefu, na ilikuwa mpaka niingie watu wamenifuata, nilipata mawakili wengi tu, lakini sikulimand kwa sababu ilikuwa sio riski yangu, kwa sababu usitegemee unachokifanya au usitegemee kwamba ukiwa na watoto ndio unaweza ukasaidiwa. Ya ile katumia jina langu, ka survive kwa jina langu, kaja ka supply kwa jina langu, kaja nyota imemtoka kwa jina langu, kila kitu yani, shule, uzazi, kuzaliwa kutoka hospitali, yani mikataba, yani everything, kila kitu.
Kasoma shule kwa jina lako.
My name Abdu, anaitwa Nasibu Abdu, jina, yani kila kitu 40, yani kila kitu. Mimi ni father kusema kweli. Imetokea mistake ya kimaisha tu. Ya, sasa mimi kama imetokea sielewi kiundani kuna complaint gani au tatizo la aina gani. Ila mimi kwa nafsi jinsi ilivyo, ningekuwa mtu mwingine, riski sio riski. Kweli nimefuatiliwa na watu wengi, ningeanza kufuatilia nao na imani kama ningepata au ningekosa, na ingekuwa sio riski yangu ningepata, lakini zingeisha. Lakini sio riski, lakini sio mbaya, aendelee tu na jinsi ilivyo, Mwenyezi Mungu amjalie. Mpaka mimi na imani hawezi akazikuwa navyo, ataviacha tu, kwa vinginevyo tuangalie maisha baadaye. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Okay, ukaribu wako na Diamond sasa hivi, amewahi kukupigia simu baada ya ile timbwili ambayo limetokea huko nyuma kwa wewe sio babake mzazi, wewe ni mlezi wake. Ukaribu wako sasa hivi upoje wewe na Diamond?
Au karibu umeisha kusema kweli, ukaribu hamna, kwa sababu yeye mwenyewe ana wapambe wengi, shindano nyingi, masikio ya watu wengi, afu ana uwezo mkubwa kunifuata mtu kama mimi ambaye mchovu, afu sina umuhimu kwake. Kwa wakati huu mimi na imani inakuwa sio rahisi zaidi. Mimi na imani inarudia tena hili swala, angekuwa mchovu muuza mkaa, angekuwa mchovu aina yote, angenifikiria tulipotoka tangu passport size, choo chetu Tandale, tunavyoishi maisha mpaka muda huu, angenifuatilia. Lakini kutokana akishakuwa ana uwezo, ana upeo mkubwa, kunifikiria tena au kurudi nyuma kwa mtu kama mimi itakuwa vigumu. Kashatembea sana, kashaona watu wenye uwezo mkubwa, na mwenyewe yuko kwenye lengo kubwa sasa hivi, kwenye upeo mkubwa, inakuwa kama mimi najichekesha sasa, kama mimi najipendekeza tu, lakini automatically sio kama najipendekeza, automatically mimi nilikuwa mzee wake, bado mzee, tabaki kuwa mzee, ndio maana bado anatumia jina langu. Nimemwachia wewe tu na maisha yake. Mungu ambariki, na tukikutana zaidi kikubwa dua tu, tutapoishia okay, haina matatizo, tuko pamoja.
Uliwahi kufikiria kupima DNA ili uhakikishe kwamba huyu ni mwanangu kweli ama sio mwanangu?
DNA ni mama.
Hata wewe unaweza kupima DNA ili
No, DNA ni mama. Mama DNA ni mama, ndio sikizia mbwa. Unajua sikizia mbwa? Mtoto atakapokuwa hata yeye mwenyewe alipokuwa mdogo, ulipoamka tu mama yako alipokuambia hata kiwete huyu ndio babako.
Mimi naona hamna nickname tena.
Kwa hiyo kwa sababu mama amesema wewe sio baba na mtoto naye ameenda.
Mia kwa mia, na alitangaza katika umati wa watu, afu wale wana uwezo, hata ningepiga dini yeni ingetoka sio ujue watu wamepitia vipi, ningejizalilisha. Ingekuwa kama najipendekeza kuhusu masuala ya pesa na kitu ambacho afu sina faida nacho kwa wakati huu. Kama no kisichokuwa riski, kilikuwa sio riski yangu. I never take care. Kuna watu wamekuja kupata riski ambao wakawa na faida yote kwa yule, hawajatoa hata senti 5 wala kumsaidia kitu chochote, hata kaptula, hata kitu cha aina yote, hata chakula, hata familia kuisha siku moja. Wale ndio wenye riski, Mwenyezi Mungu ndio kawapangia. Mimi ilikuwa sio riski yangu na ilikuwa sio bahati yangu. Kwa hiyo huwezi kupingana na Mwenyezi Mungu na huwezi kubishana na mwenye mali zao. Ukiforce zaidi utakuwa unajizalilisha tu. Nipo namshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Okay, neno lako kama mzazi mlezi wa Diamond Platnumz, wewe kama mzazi mlezi unamwambia nini?
Hamna chochote cha kumwambia zaidi tu Mungu atusaidie tu pamoja. Kama itatokea tatizo kubwa zaidi nitashindwa kujisaidia, kama yeye atakuwa bado yuko hai na mimi niko hai, kama kuna uwezekano atanisaidia, kama ataona vipi basi ni vitu vya kawaida. Wewe siwezi nikamforce mtu akiwa kafight mwenyewe na mali zake mwenyewe. Kikubwa tu mimi Mwenyezi Mungu tu ampe wao wema, maneno ya nafiki ya watu binafsi ya ajabu ajabu yaende pembeni, endelee na kazi, akae na mama, amsikilize mama, akae na familia yake, angalie kama kuna uwezekano au fresh wa Tanzania wapenzi wake aoe. Kuoa ni kitu cha kawaida, ana uwezo wa kuoa, ana uwezo wa kumiliki, kushinda kuoa mke kitu sio mmoja. Kwa mtu akisema anaweza kuoa hata wanne kwa sababu ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho tu. Sina lingine zaidi ya hilo.
Okay, kwa hichi ambacho kilitokea hapo mwanzo ya Diamond kuvunja ukaribu wako wewe na yeye, je, unahisi inaweza haiwezi kumletea matatizo Queen Darleen kwenye kazi zake? Maana Diamond ni mtu ambaye anamsupport Queen Darleen kwenye kazi.
Mimi na imani kazi itakuwa kazi, mazungumzo itakuwa mazungumzo. Na imani tangu mwanzo kabla hajatokea tatizo kama hilo, na imani kabisa walikuwa naenda sawa. Sasa hawezi akamtoa mtu kwa kipeperushi ambacho hakina faida kwangu mimi. Yule na imani ni kwamba mwanao ana faida naye. Yule anaitwa mwanao Abdu Juma, yule anaitwa Nasibu Abdu Juma. Queen Darleen kama mwanamuziki, Diamond Platnumz kama mwanamuziki. Ni vitu ambavyo walikuwa tangu mwanzo katika mpatano tangu. Mimi na imani hichi kimetokea tu afu anajikaza. Yaani hata mwenyewe kapata mshangao, kashindwa tu kukaa na bi mkubwa kumueleza kwa nini mshangao umetokea, kwa sababu mama ndo mama, afu muda alikuwa naye yeye. Sasa akashindwa kuelewa jinsi kutokea hiyo nyange imetokea wapi. Lakini sasa akashaona bi mkubwa kashaongea cha amfurahishe nafsi. Mimi na maana anaweza akamchukiza yule wakati yuko kwenye kazi naye, hujui ana faida naye gani. Licha dada yake anaweza akawa hata mfanyakazi wake, lakini wakiwa wanaenda sawa na mambo yanaenda sawa, mimi na imani wenyewe tu wanaenda sawa, na Mwenyezi Mungu awajalie wapendane, wawe pamoja, wazikane. Hivi vitu vyote vya kupita, vyote ni maisha, wataviacha. Walindane, waangalie kimaisha, wasichukiane. Yaliyotokea nje au kwao mengine yasiingiliane na kwenye kikazi, wawe kitu pamoja tu, walindane kimaisha. Siku zikishafika basi kila mtu atachukua muda wake. Yeah.
Kwa hiyo baba mlezi anasapoti ndoa ambayo ipo kati ya, inasemekana ipo kati ya Diamond na Zuchu, lakini pia anawaombea dua Diamond na Queen Darleen waendelee kuwa pamoja, wasigombane wala wasikwazane, waendelee kufanya kazi pamoja. Hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zozote ambazo zinaingia, kwa sababu hili ndio chimbo la umbea na interview zote. Mimi naitwa Lane.